Ya mechi iliyopita ile kufuzu nusu finali. Kwanza ukiangalia ile performance ile waliocheza wachezaji pale ni mbovu. Alafu pale mfungaji hayupo. Pale mfungaji samuona pale Simba wa kufunga pale. Kati ya goli ile nani ile yani ama hawatoboi pale. Yaani pale hamna chochote. Kesho niite pale hawachukui kombe Simba nakwambia. Ile kesho kutwa Jumapili hawachukui kombe. Hawatoboi. Sio shirikisho, sio ligi kuu, sio FA. Nipo hapa Kariakoo, hawachukui kombe.
Na wakichukua Hawatoboi kwanza hawana timu ambayo inaweza katia pressure. Kwa sababu hata huo ushindi wenyewe wanaopata wa kibahati bahati. Yaani Mungu nisaidie ni. Gedebu gedebu watu wanaita. Sasa kwa hiyo kwa performance ya juzi Al Masry hawezi kushinda kwa sababu Al Masry pale bila kumpiga hata sita. Wamezipata mbili yani kimashaka mashaka ndo hizo hizo. Haya kwenye ushindi wa penati. Sasa penati ni bahati. Kama ingedondokea kwao ungesema nini? Kwa hiyo hawatoboi. Yaani wao ndo mwisho wao ndo hapo hapo. Amani hapo. Yaani hapo ndo tumemalizana. Kwa pale Amani ndo hawa ndo mbio yao ndo imeishia pale. Hawaendi popote.
To me my friend, umesikia nyewe kwanza, umesikia kombe la Luza nyewe ndio mlianzisha.
Kuanzia asubuhi kuna kucha. Ni kombe la Luza lile.
Kombe la Luza.
Ni kombe ndio la Luza.
Leo hii nini?
Klabu bingwa, sikiliza brother.
Leo hii nini?
Eh? Nisikilize kombe la Luza zile.
Nisikiliza kwanza. Leo mmeshiriki klabu bingwa miaka mingapi wewe?
Eh? Miaka 5.
Miaka mitano.
Eh.
Mmefika wapi?
Tumefika robo finali.
Robo finali miaka 5.
Eh.
Sisi tumeshiriki mara ngapi tukafika finali shirikisho?
Wapi?
Kwa ligi shirikisho la nini? Wewe.
Kombe la Luza.
Kwa hiyo ni kombe la Luza na nini hata?
Ndio hilo hilo la Luza tunalocheza sisi. Sasa sisi wewe na ujinga wako umefika finali hujachukua.
Kumbe ni kombe la Luza hili. Kumbe
Nyinyi kweli.
leo. Mnataka ongea kitu cha leo.
Mimi namsikiliza Manara alivyosema Yanga akili hamna.
Kwamba kombe gani hili?
Nyinyi akili hamna. Wenye akili si Yanga wawili.
Kombe gani hili la shirikisho?
Sikiliza.
Kombe gani? La Luza la Luza.
Wewe umefika shirikisho, umefika finali.
Miaka
Shilingi 10,000 hii hapa nayo mkononi na simu yangu hii hapa. Nataka mshabiki wa Simba aliyokuwa hata Simba anajua kutumia simu aje anioneshe hiyo Simba imekuwaje kafika nafasi ya 4 kwenye renki, na kwa sababu gani? Kwa sababu mwaka jana alikuwa nafasi ya 7, ana pointi 39. Anaongoza nafasi ile pale ya 4, alikuwa na pointi 80 kasoro. Inakuwaje ile wa 4 kampiku yeye? Aje wa Simba anionyeshe hizo renki. Sio vilabu bora, asionyeshe vilabu bora vya msimu mwaka huu. Asinionyeshe, anionyeshe hapo. Wale pale wapo washabiki wa Simba. Hebu angalie. Hao wote washabiki wa Simba hao. Washabiki wa Simba hao wapo. Waje kunionyesha. Hapa, hii hapa ni hapa. Waje chukue na ni simu yangu anionyeshe. Waonyeshe mwaka jana, waonyeshe na mwaka huu, kwa sababu kafu hawezi kutoa renki kabla msimu haujaisha. Kuna watu kazi yao kutoa nini zile za vilabu kuanzia nyumbani na kule kufanya kafu ndo wanatoa.